Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimfikie Habib Mustafa, nabii wetu mtukufu, nabii wa Mwenyezi Mungu, mwisho wa anbiya, nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyumba yake na masahaba zake na wale ambao wamefuata mtume mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu katika Uislamu na madada zetu katika Uislamu, ni siku ingine ambaye tumekaa hapa ili tupeane ujumbe mbili ama tatu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuhusiana na wale wanafunzi ambao wameshawahi kusilimu ambao ni wengi zaidi, kwa sababu tuko na takriban wanafunzi 200, lakini katika wale wanafunzi 200, wanafunzi 50 ndio tumeona hali yao haiko sawa kabisa. Tukasema tushughulike kwanza kuhusiana na hawa wanafunzi 50, alafu hawa wengine hatukuona hali yao ni mbaya zaidi, lakini hawa 50 wanahitajia sisi sana katika mwezi wa Ramadhani. Kama mnavyojua, tumebakisha siku chache sana tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunaomba Allah ajalie sisi Waislamu wote duniani tulio pahali popote tulipo tuweze kuifikia mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kuna wengi ambao wangetaka kuupata huo mwezi wa Ramadhani na hawataupata. Wengine watakuwa wagonjwa na wengine na mambo mengine, lakini wewe na mimi tuombe Mungu zaidi, na wale pia wagonjwa pia wapone waweze kufunga hiyo mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo nimesema hiyo mwezi wa Ramadhani tuko na wanafunzi 200, lakini tumechukua wanafunzi 50 ambao tunataka wapate ration. Ration hii ni ya kusaidia mtu ambaye ni mgeni katika dini. Tangu aingie katika dini hajawahi funga saumu hata siku moja. Saa hii itakuwa ni mara yake ya kwanza. Na ili asipate uzito, tumeona ni vizuri aweze kusaidika kutokana na mandugu zake Waislamu na madada zake Waislamu. Kwa hivyo katika ration ambayo tumejaribu kupanga, tumeona ya kwamba kila nyumba moja kwa mtu mmoja ni shilingi 9,000, 9,000 pesa ya Kenya. Hiyo 9,000 tumehesabu kuna mchele pale ambaye ni gunia, tumepata kuna mafuta ile ya mtungi ile kubwa, kuna unga ya ugali badal, kuna unga ya ngano badal, kuna majani, kuna vitu zingine hapo, chumvi, nini, sukari, zote tumeziweka pale, tukaona bajeti yake ni shilingi 9,000. Kwa hivyo ukiweza kama utatoa nyumba moja, unaweza ukalisha nyumba moja. Ukiona unaweza lisha nyumba 10, basi unahesabu katika hiyo shilingi 9,000 unahesabu nyumba 10. Ukitaka kulisha wote, basi unahesabu wote ambao ni 50 kulingana na kiwango chako. Kwa hivyo tunaona hivyo ndio bora zaidi kuliko kusema tuwe tunapiga chakula wanakuja ati kukula, kwa sababu wengine wako na bibi zao na watoto wao. Afadhali apewe ration ya mwezi mzima kuanzia Ramadhani day 1 mpaka siku ya Idi, awe amepata kila kitu na hata kuwa na wasiwasi ya kuenda huko kutafuta chakula wala nini. Anafuturu kwake nyumbani, anapata chakula, wanakula na familia yake. Kwa hivyo tumeona ni bora zaidi. Kwa hivyo tumewaomba nyinyi ya mandugu zangu na madada zangu ambao mnatusikiza katika hii YouTube channel yetu ya kwamba hawa wanahitaji sana. Kwa hivyo tumesema nyumba moja ni shilingi 9,000 na tuko na wanafunzi 50. Hao ndio tumechagua, tukaona tuchukue hawa 50 kwa sababu hao hali yao ndio iko tabani sana, haiko sawa. Kwa hivyo wewe ndio utajiangalia. Je, mimi nawezalisha nyumba 10? Kama unazalisha nyumba 10, tumesha kueleza. Kama unataka nyumba 5, kama unataka nyumba 2, kama unataka nyumba 1, kama unataka nyumba 20, basi wewe ndio utatuambia. Kwa hivyo hivyo ndio maombi yetu, na tunaomba Mwenyezi Mungu awape afya popote mlipo na awape subira ya maisha. Saa hii dunia, saa hii mambo ni mengi na kuna ugumu katika hii dunia. Allah awape subira na tusaidiane hawa Waislamu wapya waweze kusaidika na hiyo ration ya mwezi wa Ramadhani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Namna mlivyosikia Waislamu, tuko na challenge sana, hususan huku ambao ni mashambani. Waislamu wengi ambao wamesilimu huwa wanapata challenge sana kwa sababu maybe mtu akisilimu familia yake wengine sio Waislamu na anaishi kule, so itakuwa ni ngumu sana. Tumeona tukipika chakula itakuwa ni ngumu sana mtu kweli kufuturu atapata, lakini suhuri ya asubuhi itakuwa ni ngumu sana nayo. Sasa tumeona afadhali tunafanyia mtu rationing ya 9000 per month ambayo itasaidia sana, ambao hiyo mwezi mzima itawasukuma na wamalizie kwa wepesi. Hapa Muislamu unamstiri mtu ambao ni mja wa kusilimu, pindi anapofuturu, anapofanya ibada zake, na wewe unapata thawabu. Ukiangalia funga moja kwa ajili ya Allah, mtu anaepushwa na moto wa Jahannam miaka 70. Sasa na wewe uliyemfutulisha thawabu zako ni nyingi sana. So Waislamu tunaomba mtushikilie, hususan kwanza pande hii ya mashambani kuna uzito sana upande wa Waislamu. Kuna Waislamu hata wamezaliwa pia katika Uislamu, lakini hali yao pia ni ngumu. Lakini tumechagua zile family ambao tunajua hizi family kidogo hali yao iko chini zaidi. Manake kuna fukara na kuna maskini, inaangalia katika viwango pia. Tunapoona hii family haijiwezi kabisa, ndio tunachukua kidogo tunawastiri katika hii mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tumeanza mapema ili kuarate, ili kiingia tu Ramadhani siku ya kwanza, Allah akitujalia tukiwa uhai, Ramadhani siku ya kwanza tuwe tusamfanyia rationing yake ni kupeleka mzigo na kumuonyesha. Na kazi yetu tukipata, yani Allah akijalia Waislamu mtoe tuzipate, sisi lazima tuwaonyeshe kazi. Yani hii ndio tulichukua na imefika kwa wahusika, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Lazima tuonyeshe tulichukua hii ahadi na imefika kwa wahusika, na ndio hawa wamechukua wameendelea. So twaomba sana kwa unyenyekevu sana Waislamu tustiri, kwa sababu wengi wanatuangalia sisi. Sisi maybe ndio tumewalingania dawa, tukawashikisha shahada, lakini sasa wanatuangalia sisi, wanatuambia tapata nini wakati wa iftari na nini. So ndio tunachukua jukumu kama hii kuwastiri hawa watu 50. Kwa hesabu tumepiga 9,000 inakuja 450,000. 450,000 ni pesa kidogo sana, lakini pia ni nyingi sana. Lakini Muislamu akisema mimi nitachukua Waislamu wa famili tano niwafutulishe, inakuwa ni wepesi zaidi. Mwingine aseme nitachukua famili 10, inakuwa ni wepesi sana. Famili 10 ni 90,000. Ukiangalia famili tano unapiga hesabu 9 times 5 unajua ni ngapi. So ni tufanyiane wepesi katika dini ya Allah, angalau wale ambao wanaosilimu tuwatie moyo, wasije wakaona wametekelezwa na nini. So ni kazi ambayo ni ngumu, lakini yahitaji umoja. Tukishikana itakuwa wepesi, lakini tukitengana itakuwa ngumu zaidi. Na sehemu kama hizi hususan kuna sehemu za kama hapa Karai, sehemu ni nyingi sana. Huku mashambani tuna sehemu nyingi, tuna sehemu kama ya Nyadhona, tuna sehemu zingine nyingi sana pande ya Ukikuyuni, alafu kuna sehemu zingine wanafunzi wako, sehemu ni nyingi. Tumesema takribani wale tumeona ambao wanahitaji msaada ikifika na iwe zaidi ni watu 200, family 200, lakini wale ambao tumewalenga sana ni family 50, kwa sababu tunaangalia hali zao na namna walivyokaa. So Waislamu tuwaomba msaada huu kwa ajili ya Allah. Muislamu unaweza hata ukatoa shilingi 1,000, wakitoa 1,000 Waislamu 9, hiyo ni famili moja ambayo imepata hiyo rationing yao ya mwezi mzima, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuwaomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika huu mwezi, na tuwaomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, na kila anayeshirikiana na sisi Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye baraka, amwangalie kwa jicho ya rehma, na yeyote anayetoa chochote, hata kama ni dua, umetuombea dua, Allah naye akulipe maradufu, akuondolee adhabu ya kaburi, na atupe kivuli siku ya Kiyama ambao hakutakuwa kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanye miongoni mwa wale ambao wataingia Janna Firdaus. So kila Muislamu ambaye anashirikiana nasi na yeyote anashirikiana nasi kwa namna yoyote, Mwenyezi Mungu amlipe hapa na kesho siku ya Kiyama. So Ustadh Ali, Na wewe inshallah ufikishe, tuone itakuwa namna gani.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahaasaa mahad iyo shukri leh, Allihii ina abuurtay oo muslimnimada inagu manaystay asaa mahad iyo shukri leh, oo ummaddaa kale naga duway oo diin ina siiyey. Alxamdulilaah, Ilaahay asaa mahad iyo shukri iska leh. Maanta waxaan fadhinaa masaajidkii waa hore aan u soo gurmanayseen oo rinjiga la marinay oo jiingadaha la saarayay oo masquulihii wixii loo dhisay iyo meeshii ee meydka lagu dhaqi lahaa loo dhisay. Maasha Allah, saaka masaajidkaanaan soo booqannay. Waxaana u soo booqannay waxay ahayd in aan meel kale haddana sii aadno oo macnaha dad oo meel xaflad ku qabo aan lalooga yeeray oo dad gaalana ay imaanayaan, inaan dadkii la hadalno, xaqa aan ku baraarujinno. Maadaama waqtiga aan la gaarin, waxaasan idhin bal maanta inaan muslimiinta la hadalno, aan u sheegno wixii dhacaya ama wixii socda maanta. Maanta waxaan annaga aan go'aansannay inaan idiin soo bandhigno dadkii soo muslimay dhibaatooyinka ay qabaan ama dhibaatooyinka ay la kulmaan. Sanadkii aan soo dhaafnay ilaa iyo hodda wixii dada soo muslimay oo noo diiwaan gashan oo xataa xaaladahooda aan la wada soconno waa qiyaas 200 oo qof ah oo haddii ay kasii badneen. Laakiin dadka ugu dhib badan oo maanta aad oo macluul ama dhibaato ay u hayso waa 50 qoys camal. Waxaan doonaynaa 50kaas qoys sidii lagu afurin lahaa oo afur ay ku heli lahaayeen oo ay ku hiraabsan lahaayeen, oo waxaasaan doonaynay inaan muslimiinta aan idinkagala hadalno, inaad tabaruc aad la baxdaan oo 50kaas qof. Waxaan idhi 50kaas qof halkii qof hal qoys inuu mathalo, qoyskiisii uu mathalo. Halkii qoys waxaan uga talagalnay 9,000 oo shilin ama $90 ama 9,000 oo shilin oo lacagta waddankaana. Walaal, wixii aan Ilaah hortiisa aan geysanno ayaan berri maalinta aakhira aan ku baxsanaynaa. Ee Ilaah hortiisa aan wax geysanno, afuraa la idinka doonayaa inaad ummaddaas masaakiinta aad afur aad siisaan oo Ilaah dartiisa ula baxdaan. Maanta adduunka aan joogno, muddadiina aan joogno waa yar tahay, wakhtiga meel uu noo taagan yahay ma ogin. Inta aan noolna la rabaa inaan jeebkeena aan ka faa'iidaysanno iyo caqligeena iyo jeebkeena iyo waxtarkeena aan ka faa'iidaysanno oo Ilaaha dartiisa ula baxno, annagoon qof bani aadin aan ka farxinaynin ama qof hebel u bixi dartii hebelba u bixiye bixi aanan u dhehaynin, oo Ilaaha dartiisa ula baxno, annagoo Ilaaha janno ka rajaynayna aan ula baxno. Wixii aan soo qoondaynay 9,450,000 oo lacagta waddankaana ay noqonaysaa, amaba 4,500 oo dollar oo lacagta Maraykanka ayay noqonaysaa. Hal qofaa bixin karo oo Ilaaha dartiis oola bixi karo, oo amaba 10 qofaa la bixi karto inay wax isku soo dardaraan, ama afar qofaa soo bixi karto, ama shan qofaa la bixi karto, amaba 100 qof camala isku dardarsan karto, xataa shan shan kun, lix lix kun, toban toban kun, sagaal sagaal kun, afar afar kun intay usoo diraan. Waxaan doonaynaa 50kaas qoys inaan afur aan siino 30ka maalmood oo soonka ah oo Ilaaha dartiisana oola baxno. Walaal, intaasaan idinku baraarujinaynaa. Ilaaha dartiisa oola baxay jirteen, haddana Ilaaha dartiisa oola baxa. Wixii aad la baxdeen hooska qarasaan Allah idinka dhigo, wixii aad la harteenna Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, wixii yarna hala xishoonin, wixii badanna la bakhiilin. Maanta adduunaan joognaa, aakhara u soconnaa. Adduunkan joogjoog wanaagsan iyo aakharo jannatalfirdowsaah. Intaasaan Ilaah idinkaga baryeynaa. Xoolihina waad la baxdeen, haddana inaad la baxdaan aan idinku soo diyaarinay oo diyaar u noqda 50kaas qof inaan afurino, Ilaah tiran aan u afurino. Marka anugu waxaan idin dhihi lahaa, mar horeba waad la bixi jirteen, maantana ziyaadiya ku badiya oo la baxa, Ilaaha dartiis oo la baxa. Muddo yaraa inoo hartay, Ramadaanka wuu soo dhow yahay. Waxaan doonaynaa intaan Ramadaanka la gaarin inaan wax sii diyaarinno. Maalinta la yidhaha berri soon waayo oo la afka waa la xirtay, inaan dadkaas afurka aan u wada qaybino, aan guryahooda ugu geyno.
Annagana intaasaan thawaab ka raadsanaynaa, baraarujinta idinku baraarujinayna iyo qaybinta dadka u qaybinin, intaasaan annagana thawaab ka raadinaynaa. Carabka yaga inaan la fariisano ma aha, waa inaan dadka xoolaha leh, xoolaha haysta aan ku baraarujinaa, carabka yaga aan kula hadalnaa, afkayaga aan kula hadalnaa, oo wixii Ilaaha dartaa ula bixi lahaydeen aa ula baxdaan oo dadka masaakiinta aan garab siino. Walaalayaal, ani intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wixii aad la baxdeen Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Wixii aad la harteen Allah idin barakeeyo. Wixii aad la baxdeen hooska akhrisaan Allah idinka dhigo. Cimrigiina Allah ha barakeeyo, guryihiina Allah ha barakeeyo, xoolihiina Allah ha barakeeyo, owlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiinta nool haddaan dhinteen ba Allah u naxariisto, muslimiinta oo idil kuwa buka Allah ha caafiyo, kuwa caafimaad qaban Allah u ziyaadiyo. Sadaquu, baaraka Allahu fiikum. Ani intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.